Karibuni sana kwa siku ya leo, tuongee kama kawaida. Tutaongelea gisi papa anaweza kusaidia mama wakati eko na mimba na wakati mama anazala. Bapapa bamingi abakwaki banajua bafanye nini tusa, but kwa siku ya leo tutaviongelea. Nawe kama uko na mawazo yengine yenye umeona tumesahabu, drop it in the comment section, okay? Mama Chloe, karibu.
Asante.
Munariaria, munasema bapapa babasaidiake tusa and all that, mkikuwa na mimba, mkizala, wanabatesa, munatafuta bakwe babafanzie nini?
Ya banakutesa ya. Nini? Ya.
Munapasha kubaexpliquer kwanza, sa unabeba mimba nini njo inakuwa ina happen in your body, and what do you need help, unahitaji msaada na nini ile wakati?
Ya. Premièrement nataka kusema hivi. Mwanamke akibeba mimba, mujue ni blessing, ni mabarikio ya Mungu.
Yeah.
Unaona?
Baraka ya.
Ni baraka. Na nyuma ya hiyo baraka Mungu anafungulaga njia nyingi sana. Bwana, unaona unafunguliwa franga, vya mingi vinafunguka, business zinafunguka, vitu.
Yeah.
Mtoto ni baraka. Me hizo baraka zitashuka wakati kuna mteso ule mama mwenye iko na mimba. Ule mama wa mimba akianza kulia, banakwambia mwanamke siye wamesema sema mwanamke akikufa iko na mimba enda mbinguni.
Mbinguni. Okay.
Donc pako bara, mko ndani bara, mwanamke wako wa ndoa kama iko na mimba msaidie, sio kumutesa. Hakufanya crime yoyote nyina napasha wewe umuzalilishe. Umuone yeye njo esclave wako, vile venye alikuwa anafanya mbele anapaswa kuendelea kuvifanya. Unamlazimisha ma 5h du matin kulambua kufanya ma breakfast ya mrefu mrefu.
Yeah. Mama bapapa ba mingi Waswahili. Hivi tu nishabiona. Unamwona anamwacha bibi yake eko na mimba, eko na mooblige bibi alamuke busubuhi amfanzie breakfast. Unajua bule busubuhi unasikia uko na manoze, uko na vizunguzungu.
Uko na na kwanza njoo sama usiku wa kulala njoo natanza pata kabusingizi kuliko kwache ulala anza kukwambia seme lamuka.
Manake ehe.
Unaona mwanamke miguu ishamvimba, nakwambia nifanyie kama massage. Ile kama mwanamke alivimbisha ile miguu na yako peke njoo alijivimbisha migulu. We na yeye mulisaidizana mukazala yo mtoto. Qui veut dire que pendant cette 9 mois musaidizane parce que c'est lourd, c'est pas simple.
Yeah.
Unasikia? Musaidizane. Juu mwaye kusaidizana mutapata mabaraka za mingi sana. Mwanamke hapashi kuteseka. Unaona? Oh, mama zetu balikuwa njo mnasikia matrauma.
Abamama zetu balikuwa banafanya hivyo makazi vyote, njua nini mwe muko balezi, amupende kufanya hizo kazi.
Mnataka nani? Ehe. Sasa nikuulize kitu kimoja. Mbona mama zenu na babu zenu balikuwa wanaishi munyumba za mayani mbele mabati ya kuyaga? Mbona wewe unaikala mabati? Na kuuliza kitu kimoja. Mama yako na babako wanatumikisha iPhone. Leo mbona uko na iPhone?
Yeah.
Vitu viko simple hivi. Uko na ma Visa card. Babako na mamako na batate yako walikuwa wanatumikisha ma Visa card. No, qui veut dire que culture ina changé.
Hapana. Yeah, vitu vinaevoluer.
Culture ina changé, vitu vina évoluer. Mwanamke hapashi kuchoka. Unaona? Hapo unakutana mwanamke anapata maprobleme wakati kona mimba, jua nini bwana unamuchokesha, ma complication, ma tension zinapanda.
Complication njuu ya bwana namchokesha ya.
Daktari anajuza kama tension inapanda juu mwanamke aikalagi chini, mwanamke anafula, anakoropa, anasukuma. Huko mwenyewe bwana anamwambia sema, mimi pantalo zangu kuna kosha tu na mikono. Hiyo ni kumaltraiter mwanamke, s'il te plaît. Mashini iko pale, kuna programme ya kunani. Hata kama mashini iko pale, unakataka kumtite.
Unakuta bwana nasema sema o ushakuacha miguu yako kule.
Nisha sirika.
Acha sirika mukomprendre emotion.
Nisha sirika. Unaona, ma emotion unaacha, unakamata franga, Mwatia ya salaire yako unaipeleka mpombe kule.
Yeah.
Unaona, unaipeleka makangu nayo. Ole oti hata mtumishi panda hiyo periode bibi yako anatakiwa nani umsaidie. Okay, hautaki kumsaidia. Mtilie mtumishi amsaidie.
Yeah.
No, hautaki. Oh, mama yako alifanyaga hivi, alifanya. Mama yako ni mama yako na yeye ni yeye. Les années sont totalement différentes.
Yeah.
Tuko mu 20e siècle.
Oui. No, banakwambia sisi nitakufukusha njuu alikuleta kunyumba njuu ya kumfanzia ile kazi, kisha wewe unaanza mwambia ma excuse.
Za kusema mamimba na mamake alikuwa na mimba, alikuwa anafanya hizo kazi zote.
Mamanga alikuwa anafanya hizo kazi zote.
Unaona?
Mais c'était avant. Hiyo vitu vilikuwa mbele.
Na ilikuwa ni mateso.
Na ilikuwa ni mateso. Unaona? Lakini wakati anazala. No. Sana anasema ngo mamangu ngo alikuwa ngo anafanya hivi anafanya hivi. Wakati anazala balani walikuwa wanakuja.
Alikuwa na bantu, bafamie, barafiki wanakia kusaidia.
Alikuwa na watu mafamie yote, bashangazi na pour le moment Afrique bashangazi wanakuyaga, ba mama wanakuya watu wote. Mais hapa Ulaya nani shangazi?
Hakuna.
Atanitajia bashangazi bake bawili benye wanakuyaga wanamsaidia bibi yake sana zala. Nampatia nani franga. Upandishe migulu kumeza, uanze ukamate telefoni yako uscroll, uscroll, uangalia, uangalia, unaangalia angalia kule yuru. Bibi iko nateseka na bebe.
Bibi amupigie breakfast, amupigie chakula ya midi, ya magharibi. Hey, mama, papa.
Akamate soin ya bebe wa kuzaliwa, mgongo unamuluma, hakuna kumkanda mgongo, anachoka, halali usiku, wewe unalala, unasikia kwanza nakwambia, anakulamisha.
Ah, hakuna.
Lamuka, mtoto wako ule pale. Iko nalia. Papa, mtoto wako sio wako wewe. Wewe huwezi kulamuka na wewe mtoto. No.
Imagine mtu ankatala kusaidia all day na uko na mimba, kisha bushiku anakuhitaji.
Da Martial. Nakuhitaji.
Sunaona kwenye bintu vinakuwa vinaribikia.
Babake ya mtoto wangu alikuwa anabeba mtoto. Ni exemple nawapatia qui se dit en réalité que mais moi j'apprécie vraiment moment yenye alikuwa ndani anabeba mtoto anafanya, c'était bien pour moi, ilikuwa inanisaidia, kwa inanisaidia sana. Sasa akiita mara mingi Afrike ku WhatsApp anabeba mtoto wake nyuma.
Bana ehe, bakwa Afrike mwenjo munakuwa munaweka bitu banaleta problemu mai mabunyumba za Bulaya bakwa Afrike aba.
Damarsiale. Damarsiale habayamwambiaga, lakini sasa wewe kila siku tukikuita unabeba, unakuwa unanyanyua mtoto wako.
Imagine.
Sasa akamwambia sasa mama yake iko busy, anapaswa kumsaidia. Sasa kwanza ni mtoto wangu. Kwa nini nisimnyanyue?
Banamuke ba mingi bashakuwa depression manyumba njuu ya mafamii ya Bulaya ya Afrike.
Mafamia na marafiki. We kama ulilewa kisimba. Bakia na kisimba chako. Bakia na bududu wako.
Yeah.
Unaona? Mais c'est pas haibi vitu njo havitakupatia bénédiction. Ni ma malédiction totale.
Yeah.
Saidia bibi yako sana maliza iko na mimba. Unaona? Anajisikia mubaya. Comprendre que anajisikia mubaya. Anataka sijui mahembe. Kuna hembe hapa, kuna mtumishi.
Wende tafuta
Wende tafuta hembe.
bibi yako busubuhi hapashi kulamuka. Kama analamuka ni kwa neema ya Mungu. Kule kuipika, akilamuka anapata nguvu anipiga. Merci. Lakini kama hawezi, mwende mkafanye vya kufanya, take away nini, hakuna shida.
Merci.
Njuu ile moma ekwamo hataki kitu hata kimoya. Hana nguvu ya kitu hata kimoya. Unasikia? Njo benye binakuwa vinapitikana mwili ya mwanamke.
Binapitikana
Unaona? Bile vya kusema.
Na mwe banamuke da Martial, banamuke kubeba mimba iseme aseme haki mume wako simpatie.
Lakini sasa utenda kumupachia je na mtu ashikusaidie sasa?
Da Martial. Sinjo hapo sasa.
Unapachaka mwenyewe anakusaidia.
Mtu okay ça va. Sasa mtu unakutana mtu anakusaidia. Pako wenyewe anateseka. Unakutana wala anakusaidia kila kitu, me hautaki kunani kupatia haki mume wako. Hapana, sijui mtoto ni hakuna kwenye mtoto wako atakutania na hivyo vitu. Unapaswa kwa c'est très important kama uko na mimba kufanya hivyo vitu. Amweke docteur alikwambia.
Lakini sasa ukikuwa mimba, kusa zingine uko na mimba lakini is not because of you, ni ma hormones zenye zinakufanya ukatale ile tendo la ndoa nao.
Lakini hizo hormona zikage mpanda 9 mois.
Hapana he 9 mois. Ile ya 9 mois ni mtu aro mbaya sasa.
Pako sasa wenyewe ana sasa sijui niko nasema pako kwanza 9 mois penza mobala mwana eloko tenchwe mampuye shamukula shamuishi.
Unaona? Njoo kwenye sasa anaenda nje. Yo.
Anakwambia sio mimi ndio tona utoto unatoka. Njo anaanza unaona huyu mwana mbona pende mtoto wangu jua nini ulimutesa wakati uko na mimba ya mtoto. Asema huyu mtoto satoke tu.
Yeah.
Mtoto anazaliwa wewe ule mtoto katikati ba batinda yo.
Natia katikati. Mi nami niko guilty, natia bebe katikati.
Nde ba, nani batoni ya ku village kule bazoluka bino. Bazoloka bino.
Your village people, they are looking for you.
Weye huyo mtoto wako na unamutia pembeni, unamtia katikati. Donc asiko mampuya wana mkolo nini? Ngono wana mkolo nini?
Yeah.
Huyo mtoto mwenyewe iko anapaswa kuwa na kitanda yake. Nyonyesha mtoto tia pembeni. Ubie tia pembeni mtoto huku pako kale kitu kwa kununua hapa Ulaya, kale ka kitu unala uko katikati, uzo pesa kupe, sima oyo la mobile.
Esili obaluki unageuka huku. Memweye njo hapana mtoto be katikati. Dile ndio dimanche.
Yeah.
Babwana bako kama batoto, unaona? Kote encore kote mapuya. Kote ile desire yabo ukisha munyima binacharuka mkichwa. Njo pala nasikia, oh, iko na likangu bwana ananitesa, mi natoka kuzala, anaenda nje, anaenda nje. Pourquoi weye mwanamke janze kwanza ujitafute kwa kwanza, eske makosa kwa kunitoka kwa kwangu mie? Njo kinaambia kila mtu, kila mwanamke, sa unataka bwana anaenda nje, makosa sitoke kwako wewe, ikwe ni ile tu bukalamusi ya mwanaume.
Yeah.
Hakikisha ke sio makosa yako njo kinamfanya anaenda kule nje. Pesa mobali nayo haki yake, mpatie. Juu kwanza vinasaidia kule chini wakati utazala pia mtoto anatoka bila waende kukuchana chana kule, kakakakakaka, wanakuchana chana wanaenda kukushona.
Mtoto anatoka.
Sasa inakuwa ukienda kukoyola, oh, unatisikia unataka kufa.
Manake mwanamke uko najitahidi kumpatia tendo la ndoa bwanako, njoo itakusaidia pia na weye ukenda kuzale nafungula njia. Unaona? Lakini papa msaidie mama makazi.
Msaidie mama.
Kama mama haiko capable ya kusaidia makazi ile mpanda 9 mois, vumilia. Njuu nyumba ni kuvumiliana. So bile vyote unaona kama mama ashipende kuingia mafiga nini tu sana, inakuwa ni maarufu ile ma hormones.
En tout cas.
Unaona? Na bapapa bakupenda mpombe.
Saa moya. Msaidie.
Sa bibi yako na mimba.
Anasema sebongo.
Unajua gisi pombe na kwa inanukia mtu wa mimba. Unasikia sasa utapike. Unaona? Bale bakunya mampombe mko mnajitahidi saa mama iko na mimba, unajitahidi kukua sober in that moment. Kukua sober.
Pendant 9 mois.
Njui kukua kunya mpombe mama harufu. Si tu mtu akisha kulala iko na pumuzika, unaona soko na
Mi hata sina mimba. Hiyo harufu ya pombe.
Kama uko mimba, oh, is worse. Sa mtu iko na pumzika, utaona saa ni vitu vimwa viko na kukuia. Yeah. Unaona? Mimi nimwambia wanangu please kata mpombe.
9 mois. Sawa, pombe.
Alikata. 9 mois. Akakuwa sober now.
Siku ya kuzala akasema, hau!
Thank God.
Limoya likashuka.
Njuu ya nini ile harufu hata kama alikunya budogo.
Na ni kweli?
Unasikia sasa fazi yote buku nanuka. What is going on? Unajisikia sijui aye. Sasa kama mama
Teko wenyewe wanakunywa pombe wako na mimba. Shabasiki.
ba mama. God.
Uko naharibisha mtoto.
Yeah, bile vyote inakuwa ni ma hormones. Inakuwa ni vitu vyenye viko mumwili yake na yeye habikomprendre. Sasa na wewe hapana kutomboka kwanza kuombana naye kusirikiana tu sa we be count kama one of those things that will be over within 9 months.
Yeah.
Unasikia papa haiko makosa yake, ni ule bebe wako ule ko mtumbo ya mama njo kona eko na mufambile vyote. Unaona? Mkwe mama pale eko anapenda umpatie ma massage, massage roho yake, massage mwili yake. Unaona kama makaprisi tu sa we bitolere tu bile vyote. Njuu ya nini eko na mimba. Kwanza mimi nakuwa nachukizwa na watu wanasema kase mimba iko bugonjwa. Unajua mimba ni bugonjwa bwana 9 mois.
Mimba iko bugonjwa tamarcial wewe na shablagi zako.
Mama Chloe.
Mimba ni bugonjwa wao.
Vile wewe unekala hapa uko unajisikia uko bien na mwenye anekala pale uko natapika.
Let me tell you something.
Eh?
Yeah, hatuko mamoya, lakini ukikamata kila kitu ni psychologiquement. Kama ule mwenyewe anasemaga, oh, najisikia undire manozema vitu gani? Unaona masinye zote za mimba, me hauna mimba. Mumukichwa. Ni mukichwa da Martial. So, ukijitia kama mimba ni bugonjwa, mimba zako zitakuwa bugonjwa. Juu ni mukichwa, ni psychologiquement. Unapaswa kujitia kama ni mimba pako periode nitakuwa mubaya, pako periode nitakuwa mzuri, nenda must enjoy. Napaswa kuenjoy ile wakati wenyewe niko bien, niko mzuri, niko na nini, enjoy, nitoke nje, nifurahi, unaona? Lakini ukijitia mkichwa kama mimba ni bugonjwa, mimba zako zitakuwa bugonjwa. Donc wewe mkichwa do deja utaona, ah, hapa mimi nagonjwa pendant 9 mois. No, haiko hivyo da Marcel.
Milango mie nikikuwa na mimba I'm done.
Kwa ni vitu kama unakuwa unafanana mzuri yako.
I'm sick. Yeah, but I'm sick inside.
Yeah, but you have to come up that thing. You are not sick, oh, you are just pregnant. You are pregnant. Mwanamke ukimletea hiki anakwambia hapana sikitaki, tolere ni hormone zake.
Ma appointment abaendake bapapa ba mingi, unakuta mama nenda ye mwenyewe.
Les Africains.
Unaona?
Bon, d'une façon Appointment zote juu bwana anatumika hawezi kuzipata hiyo congé ya kwenda ma appointment zote.
Haikuwa za nani? Imagine appointment ya kwenda kuangalia bebe mtumbo.
Me kama zile za kwenda kuangalia kama bébé kama no, afu kitu kingine basha banajiwekanga imo kama surtout les Africains, kama ile miezi 3, basi ni mtoto huyo, sio mtoto hana roho. No, iko na roho, iko na roho, roho inapiga. Ile miezi 3 ya kwanza ndo naangalia kama pako roho inapiga. Juu sa roho haipigi pale, donc mtoto mimba ilitoka.
Hakuna, yeah.
Mimba ilitoka. So mjue kama unamshindikiza na bibi yako juu pale anaweza pata ma information za mubaya, unaona, anaweza pata ma information, no, il faut tu mimba yako tunaona haikomali, il faut tuitoshe, unaona. Anatakiwa mtu mwiko pembeni yake, sio njo akwe yeye peke, unaona.
No.
Mshindikize. Kama una possibilité, tafuta ndugu yako au nini, onesha kameme some sort of support, onesha kama unamsupport. Unajikuta wanakuita kukazi, bibi yako alikufa. Alikufa, alikufa, choc. Unaona, choc. Peut-être que ça fait 2 ans, 3 ans, 5 ans unatafuta mtoto, wanamwambia no, hatuoni tena, roho haipigi tena mtoto. Unakutana mtu pa, anaenda.
Oui.
Me angekuwa na wewe pana, angeona kama unamsupport nguvu, unaona, nguvu. Kuko ma étape mwa vi banamke tunaona, bwanangu iko, unapata mwaka force. Mushindikize. Haya, mwende.
Banze kwenda na kuba gynécologue kule, banenda kuingiza mama mabilole mule ndani, benangalia mtoto da wala ile mamashini banaikaka mule ndani, shunendako unapanulia mtu migulu, unakuta njo gynécologue wa papa njo iko pale, njo uko napanula migulu na bwanako haiko, you know?
Me kama hauko confortable, nishabisema hivi vitu. Kama uko confortable, unaweza kulomba gynécologue mwanamke.
Yeah.
Kama uko confortable vraiment, kama munabisikilizana we na bibi yako, tout ça c'est une communication da Martial. Il faut ba communiquer. Kama mcommuniquer, hamwezi kusikilizana kubitu. Sio ndio tunafika pale panakia daktari mwanaume, unaanza bwana anaanza piga fujo. Unaona?
Yeah.
Jana mkusikilizana, kama mngesikilizana mzuri, unasema no, usha mnamwambia déjà ule nurse, tunataka est-ce que tunaweza pata possibilité ya kupata gynécologue mwanamke? Juu déjà mshaviongea. Sio ndio mfanye mascène pale.
Na ile wakati mama anakuwa na mimba mkubwa sana, unakuta mama anashinda kushuka kule chini kujinyoa manani, kujinyoa kule chini.
Msaidie.
Msaidie kule chini papa, njuu eko fazi.
Msaidie.
Mi nashindaka hata langu kufanya hata hivi.
Miguu na vimba.
Nashindaka
Miguu na vimba, hawezi kunyanyua kila kitu.
Yeah.
Unahitaji maji, unaikala sama, unaikala mposition ma mkitu, unasikia position au moins hivi najisikia na amani.
Yeah.
Sasa unatamani sasa maji ya kukunywa. Ushaona pale uko na bwana kidudu ya bwana. Unaona sasa nitamwambia aje?
Hey.
Inakuwa obligé wewe huyu na lutumbu unaanza kunyanyuka tena kwenda kutafuta maji. Unaona? Me ongea na bibi yako, angalia bibi yako kenye anahitaji, msaidie. Haikusema sema si hata inane, ni panda 9 mois tu.
Unakuta bapapa wengine, mama Chloe, muko na batoto ba mingi, muko na batoto ba mingi kunyumba.
9 mois. Après kuzala unamsaidia.
Unaona batoto busubuhi busubuhi wanakuwa benenda kuma masomo tu sa anakuwa obligé akulamushe
Hakusaidii. Asiende basaidie.
uende ukabanani batoto kila shiku kila shiku.
Na nakuita nakwambia huyu mwingine kwa nalia hapa.
Yeah. Yeah, anajisaidia tu ye mwenyewe na basi anakunya chai kisha anachunga. Hey, unamaliza ni twende. Unakuta pengine haiko enjo anababeba, yani nda kukaji kisha bibi tena kwa obligé akamate tena mgari enda kawapeleke ku masomo.
Mimi naviona
Hii ni makosa ya mingi bapapa beko nafanya.
makosa sio mzuri sana kabisa.
Unaona, lakini kama uko unavijua kama ni makosa, kwa siku ya leo tunakujulisha kama ni makosa.
We mwenye
Il faut kuiacha, njo kwenye kunatoka maeno, unakuta bibi anaanza ashikupende tena. Bibi anakuwa leo iko na wewe, kesho tena hataki. Unasikia njuu ya nini? Hivi yote biko na nini, unamfanzia umsaidie nini tu sa.
Yeah, haumsaidie.
Unaona, nakuta bwana mwingine anakatala sasa sitakusindikiza kwenda kuzala. Wewe bamwambie tu saa unamaliza kuzala.
Sitakushindikiza.
Unaona, it's very important kuona mtoto yuko natoka na baba ya mtoto yuko pale.
Ni vizuri.
Njuu ba mingi unaona unaenda kata kuzala, uzale na operation, uzale na normal. Bazungu sometime banakuwa banasabu vitu vingine mtumbo yako. Njuu ya nini akukwa mtu uko naangalia pale.
Hey!
Bapapa ba mingi benye munasindikizaka ba mama kuma hopitalo.
Haiko tu kusindikiza, unasimama pale unaanza kutetemeka tetemeka huko tu hivi hivi. Piga macho fazi kwenye unatoka mtoto, kwa fazi kwenye beko naingiza tumachuma twabo tote njoo wasitusabu mutumbo ya mama. Batu ba mingi banaishi na nani makanser na masizo mu mantumbo abajue, mashindano mu matumbo abajue.
Na masizo.
Njuu ya nini?
Ujue.
Unakuta papa na rêve.
Unareve unakuta.
Atanki kama ulikuwa pale unaona unamwambia mwenzangu mimi naona saa unasabu quelque chose. Unaona?
Bakishona kama kuna chunga chunga, banafanya attention.
Yeah.
Banapa ah, hapa hapo pako anajua, ehe, make sure vitu viko vinafanyika mzuri, unaona?
Huyu anajua benye kwamo. Yeah.
So
Musikuwe na rêve mwile chumba ya kuzala mtoto, musikuwe muna rêve bitu vyote beko na mtwanga mtoto, wanapasha kujua mavaccin zote beko na mtwanga, una bi memorize.
mtoto kama mtoto banamutosha hivi, kata hivi. Yeah,
Unajua kama beko na mtwanga mtoto ni vitu fulani, vitu fulani fulani, njoo alikuwa kumubeba hivi na hivi. A lot of things are happening because tuko nalala usingizi, we don't know. Unashtukia tu bazoyebisa yo mtoto anakuwa na problem from aujue kumi problem ilianzia kwa hospitali.
we don't know.
Unaona?
Au mtoto alikufa, mtoto alikufa, haukukuwa pale. Ule mtoto ifale alie, bakamtia tu pembeni hapo, bibi yako kumu anesthésie mpaka mtoto akakosa nani. Lakini wewe ungekuwa pale, banajua kama uko busy ya kusikia mtoto wako analia.
Yeah.
Unaona? Banajua kama batafanya moyen tout possible banamsauver. Lakini du fait que wewe hauko pale, uko tu bibi yako njo mwenye uko pale tu, banakamata mtoto banamtia pembeni, banaanza kutengeneza bibi yako kwanza, ule mtoto kumbe ashapoteza pumuzi kule.
Yeah. Bakwe bana kama
Unaona? Habaya mtosha vile vitu mapua, kila kitu iko tu pale. Juu bako banajinani. Lakini kama uko donc présence yako pale na kuangalia kuchunga inaba intimider.
inakuwa inabaintimider na banajua kama tunapasha kufaa vitu njuu muntu akiona anything that is going wrong atatuambia.
Atatuchongea na atatuchongea hapa, franga zitatutoka.
Yeah. Hata kama kuna go something wrong, unakutana na bwanako iko witness vitu vyenye vilipitikana pale, njuu naye alikuwa pale, bananza sikia boga, bananza fa extra job.
Bilipitikana. Alikuwa pale. Yeah, extra job.
Unaona? But unakutaka pia mwii maprocess njuu ya kurêver, unakuta ile mabisuti ya mama banakwaga nakuwa nabyo banabishona mbaya.
Yeah, it's very important.
Unaona? Njuu ya nini? Bwana akukuwa na tire attention, hakuna mtu eko naangalia. Unakuta wanamshonashona mwanamke mbaya, inakuwa ingine opération ya deuxième fois njuu ya kunini kurudisha tena mabitu.
Banabishonea ndani.
Unaona? Biko very important bapapa mwanze kwenda kwa maternité. Usilale usingizi ile wakati mtoto iko natoka na ile saa banamaliza kila kitu yote kwa mama, usilale.
Hakuna kulala busingizi vraiment.
Haiko aseme tu kuna oblige, mais iko very important.
Biko very important, biko very important. Aisha kuzala, Aisha zala normale, wewe unamwacha bibi yako, ananyanyulana na masashe, anaanza kurupa, anaanza inama.
Usimwache, makosa.
Hey!
Makosa bibi kama balimopérer, unaanza kumwacha iko na nyangula vitu.
Ha. Après oh, mimi nataka mtoto wa pili. Mtoto wa pili ushamvunja mgongo.
Ah.
Mtoto wa pili ushamvunja mgongo.
Unakutaka bibi anatoka ku hopitalo, anaanza kwenda kunani kumwambia ampige mabugali tu saa ile muda ile ungariki na vidonda.
Ha. Ashimame masana masaa munani mu
Ni njua wajuu wake bakibeba mwanamke wanamfungula, unaangalia vidonda vyenye viko pale, hawezi kutuma hata nasimama kwenye iko, hawezi.
hawezi.
Njuu ya nini? We peke utasikia roho mzito, but because aujue nini njoo iko katikati ya mikulu yake, njo maana unakuwa na bitake for granted.
Sana sana Bulaya. Sana sana Bulaya hivyo vitu mwanamke anazala munamwacha anasukumana na bibi, anafanya hivi, anafanya fanya hivi, anafanya hivi. Huku namvunja mgongo, huku namvunja, iko navunjika, iko nakamata muda mrefu na hiyo ngono yako yenyewe unataka upate.
Na surtout kama mama alizala, pengine wanamtwanga nani madawa mkongo humo, mkongo inakuwa inauma, hawezi kitu, maanake kama iko najisukuma uko namuua hiyo mgongo, ataribika.
Nauma. Yeah.
Jifunze kukosha mtoto, kumtosha mabikama, unasikia, kumunawisha mtoto tusa. Mnapasha kwanza kubifanya, mnapasha kwanza kubijifunza kubifanya
Tout ça. Hey, unachange pampers mtoto, unampatia biberon.
byote. Hakuna kusema tena bile vya kusema se oh, Afrika nini, hatuvitaki tena kubisikia.
Hivyo sema mama yako alifanyaga, alifanya hiyo ni mama yako.
Lazima ubifanye.
Huyo ni mama yako, huyo ni shangazi yako, huyo ni tate yako alivifanyaga. Hivyo ni vya des années, des années. Maintenant 21e siècle hii.
Lazima babifanye, lazima. Hakuna sema kusukula masani, kuipika nini, lazima kufanya kila kitu kyote hii 2024.
Hatuwezi endelelea kufanya hivi. Saidizane.
Hakuna mwanamke tena mwenye anatafuta bwana mwenye ashifanyake shishi munyumba.
Hakuna. Hakuna.
Kama umsaidie mama na batoto ama munyumba, eh bwana, divorce njo mwisho yako. Utashanje banamuke ba mingi. Njo mwendo yenye tukunendako. Bile ya kusema sema, oh, niko naona ma comment section, oh, mi siwezi, mi nilikuoea njuu ya ibi, siwezi tusa papa. Acha.
Mwache kiburi, mwache kiburi, mushanje culture, mushanje mukwe mwende na wakati.
Acha.
Sio ndo mukwe jeune garçon, oh, mwana vraiment ma 40 combien, jeune ma 35 ans, 30 ans, uko tuna ma mentalité ya zamani.
Mama natoka mu hopitalo, barimuopere wala alimutwanga mashindano kule mkongo, mkongo hawezi kukunjama. Papa, we ni kazi yako ya kwenda kumuvalisha silipe na kumuweka makoto mle ndani.
Yo moya.
Hata kama kuko natoka damu ya ye, wendo msaidie kubieka. Njuu ile tu kukunjama eko na kunjama, eko na uwa mkongo. Hautakuwa na bibi miaka iko nakuya munani kumbele kule.
Hakuna.
Utakuwa na bibi for a short period of time. Unasikia mwishoni anakuwa tu akulala mkitanda, mgongo mgongo mgongo, haukumsaidiaka.
Mgongo mgongo.
Unaona? Oh, kinya. Batasema sema nisikia kinya ile damu.
Kinya nini?
Kama ushakuwa mwanaume unamzalisha mwanamke, hakuna mambo ya kinya tena.
Hakuna tena kinya tena.
Kwanza wanaume wote mnapasha kujifunza na kuona kama c'est normal.
Kinya nini da Marcel kuna meza mate ya mwenzako. Mkitanda mnamezana mama atasema kinya. Hapo ndio binaniruka mie. Muko mnameza mamate mnalambulana, sema hata ule mama asema mnalambulana vya kulambulana. Kisha sema kinya kumuvalisha tu nani
Yeah. Ase kinya nju madamu hii.
Damu itakufaa nini?
Yeah.
Itakumwangikia, itakumwangikia ni dakika ngapi kuna muvalisha?
Hakuna tena vya kinya. Ukishazalishana na mwenzako, mulisha fanfa mavitu, hakuna tena vya kinya.
Haiko vya kinya.
Unaona?
Bya kinya ushabi meza usha nani leo aseme ngo damu njoo utanani.
Banze tu kufundisha na batoto abo banaume na ebo benye bajifundisha ya kwamba kuona damu règle ya mtoto mwanamke c'est normal. Kwenda kumuuzia mwanamke coton kusoko c'est normal.
C'est normal. C'est normal.
Unasikia? Kama uko na nani nini ni boyfriend ama bwanako, c'est normal kumwambia papa kama unatoka ku magasin, kama unaenda kusoko unaweza kunyuzia ko coton. C'est normal, mubikamate c'est normal. Benye ambione kama c'est normal, etali bino.
Ay, talibango.
Unasikia? Dunia isha kuenda. Kama unapenda kubakia mentalité za zamani, mubakie mentalité za zamani. Lakini sie tuko hapa njuu ya kunini? Kujenga na kutafuta futur ya mzuri. Ukimtuma papa sio ndo kanyuzie coton kusoko, ekomi likambo.
Ekomi likambo.
Ekomi problème.
Ekomi problème.
Coton ya pamba.
Ah, mi siwezi, unamzalilisha.
Lakini mwanamke bala yako mwenyewe eko kule nje, eko mumensin, utamulala na utamulambula kila kitu yote unampatia.
Unauzaga na utamuzia kila kitu.
Lakini bibi yako mwenyewe eko na madamu za kusema alikuzalia mtoto huku nakatala kunini ase ni kinya. No. No. These are the wrong things that they are doing that they think it's okay.
Yeah.
Oh, mwanamke anaweza nisukulisha mie masani. Mie mwanamke anaweza kunitoshesha mie damu zake. Hey! Acha vya vile. Busiku botika kulala. Kama ushakuwa baba, ushakudécider kusitokulala, unadécider kulala teni. Manake mtoto akilia usiku unapasha kulamuka, bembeleza. Njuu mama,
Msikilizane na bibi kama unaenda kukazi, sikilizana na bibi yako gisi mutafanya, gisi msaidizana, umoya alale ungine Unaona?
yeah. Gisi mnaweza kufanya. Pengine unaona.
Unaweza lala usiku sio unatoka ukaze na una kamata naye analala mwa masaa kidogo.
Hii Bulaya hii.
Juu naye atalala usiku anashimama. Ni kusaidizana Bulaya.
Hii Bulaya hii batu ba mingi banaenda kukazi beko na bungila. Beko na lala njuu ya nini? Banachoka. Njo maana avant uzale batoto Bulaya, you need to think twice. You need to prepare yourself.
Batu wanajua tu ni kuzalazana na kupata franga.
Unaona?
Sio kuzalazana na kupata franga. Pako ndani kwanza huo franga bwenye ni budogo sana kuliko kuzidia kazi zenye ziko za mtoto na franga zeba banapana. Non, ça rien. Hakuna kitu.
No ba unaona?
Hakuna kitu.
Na njo ile unakuta bantu ba mingi beko na banaume ba mingi banakimbia kwenda kutongoza banamuke inje.
Mko muna produire.
Njuu ya nini? Kazi zinampitia huku. Unaona? Ile kustokulala, eko na bembeleza mtoto, unakuta kule kwa likangu kani likangu, ya azolala. Unaona? Njo ana préférer kwanza kwenda kule, lakini anasabu ya kwamba ule naye anaweza mbebesha mimba naye anazala.
Anapasha kule na yeye kubembeleza mtoto busiku.
Naye nazala, si ndo vinaishia pale, na likangu naye anakuwa na mimba, unaanza sasa kule haulali na huku haulali.
Unaona? Bile vyote il faut kujiprépare. Akibebesha tu mwanamke mimba, finish, we bushingishi bwako bunaisha. Hautalalaka tena.
Na hiyo mimba sio ya mwanamke tu, na weye ni yako.
Ni mwe bawili.
Ah.
Unaibeba kukichwa na anabeba kukichwa.
Bongo.
Unakuta wanamke bamingi wanafifia depression tu sa njuu ya nini? Bapapa babasaidie.
Abasaidi Damasia.
Unaona? Mnapasha kubasaidia.
Tuachie hapo. Musaidizane. Na mwele kusaidizana mutapata ma benediction. Mutapata nini? Mutabarikiwa. Milango itafunguka, business zitafunguka, franga zitashuka. Mais du fait que bozalaka na mutu makasi lokola coconut ndani.
Kisha unamkuta na enachunga bule makuta wa babebe, wa batoto.
Ngapi? Kwanza zile franga za batoto mwa mnakuwa mnapigania kwanza.
Pesa ngambongo wana.
Oh, mbongo ya batoto, mbongo ya batoto.
Yeah.
Ma responsabilité zingine zile nasikiaga babibi bako banalia, mimi nashangaa. Msaidizane, kusaidizana mariage hakuna mwenye alisema sema mmoja atatumika sana mwingine ataachilia.
Vile ni vya zamani vya kusema sema oh bwana anikalaka télécommande kwingine, tushakubiachaka zamani.
Na isemi vya zamani sana. Crèche haikuyua hata babake na mtoto haimuyue hata kidogo.
Abamjui, abajua hata kama nakuya anikalaka ako.
Abajui sura yako. Jua nini? Unasema oh anakuwa na papa. Babake anakalaga huku. Kwanza jana kala Afriki. Kumbe huko mwa hii nchi. Jua nini? Manque de respect. Ile ni irresponsabilité.
Mama saa zingine biko na mamimba bapenda kunawa, anaanza tosha kaharufu.
Ah.
Unaona?
Damasia wavumilie nini? Njo buchafu.
Ile panda ile 9 mois
Panda 9 mois uzale.
no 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 no, mimi nasema vile saa hawezi kukoga kila siku.
Haukogi.
Unaona? Unaweza meku wengine hawawezi. Unaona?
Lakini asizidi huyo mwanamke na asizidisha hata journée moya.
Ya unakutaka lakini bapapa wengine wana complain, oh bibi yangu ashiri nao kila siku tu sa and all that. Bakwetu wanavumilia panda ile mawakati kama vitu vya mingi vinakuwa vina happen.
Hata siku mamuvumilia hata siku. Lakini wewe kubeba mimba sio kusema sio utakuwa mchafu, utafanya nini. Mwe vitu vingine bantu kama mwanamke mko mnaacha kuexagérer. Kubeba mimba isema sio utakuwa mchafu, sijui vimanywele zitakushimama kukichwa, wewe ule utashimama nje, wewe ushapayuka, ushakuwa na nani, oh, niko tu na mimba, mshafuata esikize mimba. No, fanya usafi.
Yeah.
Bako mobali na yako kende kaka boy. Na zemi naona uteleme.
Lakini mwenye anaenda hakukuwa wako.
Nini utatia buchafu? Utatia buchafu po unanuka une semaine haukogi ase akokende te.
Wako atakupenda na hiyo hiyo harufu yako.
Ata akokende te. Kisha utaona wengine bibi wa mimba mwenye iko na nukia nukia.
Wako. Wako atakupenda tu hivyo hivyo.
Wa kwanza atapenda aba bwana ba siku hizi. Ha, kaeni hapo tu.
Benye tunasababu ba mama mutie mu comment, ba papa batabisikia.
Mtie mcomment muyale mle ndani, mtie ndani.
Unasikia? Kama tuongee abajuake benye batusaidie na benye baache. Ifo tuanze kubambia how important hivi vitu biko.
Antuka. Bitu biko, faut tubambi.
Kama atubambie, saa zingine wewe unamwambiaka papa me asitakusikia, mtu makasi asitakusikia, lakini akisikia kwa voisin anabisema atabifanya. Njo vile, njo maana tuko hapa. Akibisikia pengine kusie atakuwa anakusaidia. Benye unaona tunasabu wewe biweke mu comment, papa atabisoma sana pita pale. Unaona ni mzuri kusikilizana na kusaidiana. Njo ndoa njo gisi tutajenga mandoa. Lakini kama hatutaki kusikilizana na kusaidiana, hatutajenga. So that was it. Asante sana kwa siku ya leo.
Thank you.